Masanja Television, we do gospel.
Umdai. Sidhani kama hiyo kampuni wafanyakazi watafanya. Kwa sababu wafanyakazi wengine wakisikia kwamba yani ukiajiriwa pale ili upewe mshahara lazima uudai, hawatakuja kufanya kazi hiyo sehemu. Sasa Mungu anapokuwa amekupa kipawa umtumikie, anajua unahitaji. Unahitaji kula, unahitaji kulala. Ni wewe unatakiwa kila kitu kifanye, pesa utengeneze ndio, lakini usiathiri lengo kuu la kumtumikia. Yaani usiweke kiambaza cha fedha ili umtumikie. Hiyo lazima utafeli tu. Hata kama utakuwa popular kwa miaka mitatu minne, baada ya muda utapotea. Kwa sababu Mungu anasema anawapinga watu wenye nini? Wenye kiburi. Na ukishaanza kudai pesa kwa sababu ya huduma aliyokupa, maana yake unamletea Mungu kiburi. Hakunyang'anyi uzuri. Mungu hamnyang'anyi mtu. Sio kwamba ulikuwa unaimba sikia kali nini alafu anaondoa eti unaanza kuimba flat. Unaendelea kuimba tena unakuwa mkali, ila ananyofoa kibali. Akishanyofoa kibali anampatia mtu mwingine ambaye ni mnyenyekevu. Mungu anamuinua huyo, wewe unaanza kupotea kwenye industry. Unapotea huyo, umeisha. Lazima kujua ni wakati gani unatakiwa. Mungu akishakupa kibali kwa wakati fulani, inabidi uendelee kunyenyekea. Usimletee kiburi kwamba mimi bwana huyu usiji kuimba mpaka unilipe. Sasa unapofanya hivyo, humfanyii kiburi mchungaji, unamfanyia kiburi Mungu aliyekupa hiyo kazi. Na tunapewa karama hizi tumtumikie. Hata mimi na kampuni yangu ninafanya kazi, natumia energy, natumia time, nafanya hivi. Lakini mwisho wa siku kuna sehemu inabidi ni support kwa ajili ya injili ifanye kwa kutumia akili yangu, nguvu zangu na mimi sikupewa bure. Nimetumika, nimesoma, nimefanya. Lakini mwisho wa siku inapokuja kumtumikia Mungu, I use my energy, I use my money kumtumikia. Sasa inapokuja wewe umepaza sauti, unasema kwamba ukupewa bure, wewe unakomoa. Lazima upotee. Hii sio Bongo Flava brother. Gospel ina misingi yake ili iweze kufanikiwa.
Mi nafikiri tumeweza kupata elimu ya kutosha kwa zaidi ni kwa waimbaji wote na Watanzania na watu ambao wanatufuatilia kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna kitu tumejifunza hapo kizuri, kitamjenga mwimbaji, lakini kitamjenga mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji ama hata wewe ambaye si mchungaji lakini ni muumini tu wa kawaida, mwanafunzi. Kwa hiyo itakufundisha kwa namna moja nyingine, na kuna waimbaji ambao tayari ambao wanakuja taratibu bado hawajafika kwenye zile piki. Kwa hiyo ambaye unakuja pia unachipukia, tafadhali zingatia hili liweze kukujenga na kuweza kukuimarisha ili uweze kukaa kwenye kusudi ambalo Mungu amekukusudia uweze kuwepo hapo. Neno la mwisho kwa leo, tukiwa tunatarajia hayo makubwa ambayo yanakuja kwa ajili ya kufanya haya yote ambayo tumeyazungumza yaweze kupata solutions ama solution ama suluhisho la uhakika kabisa.
Neno la mwisho ni hili. Kwenye maisha yako kila siku usifanye jambo usilolijua. Yaani ukitaka kuimba usiende kuimba wakati hujui kuimba maana yake nini, lengo lake nini. Hata kwenye ndoa, vijana unaingia kwenye ndoa lakini hujui ndoa ni nini, lazima utachemka. Kwa hiyo unapoingia kwenye gospel music lazima ujue nani muasisi wa gospel music, anatoa maelekezo gani ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo usiingie kwenye jambo hulijui. Watu wanaingia kwenye YouTube hajui ni nini. Why? Kwa nini unaingia huko? Uliza kila kitu ukitaka kufanikiwa. Bwana, mimi nataka nifanikiwe kwenye gospel, najisikia wito. Sasa nifanye nini? Biblia inasema katika mashauri mengi mambo yanathibitika. Usiimbe azifa hakuna waimbaji wengine. Kama unaanza unaona kuna mwimbaji amefanikiwa, nini tumuulize, bwana wewe ulifanyaje mpaka ukafika hapa? Alafu usisahau kwamba unahitaji uwe na counselor wa kiroho na wa kimwili kwenye gospel. When it comes to counselor wa kimwili, maana yake unatakiwa uwaone watu ambao ni wataalamu wa biashara. Bwana, mimi nataka kufanya biashara kwenye gospel, nafanyaje? Lakini kwenye kiroho pia wanakushauri. Bahati nzuri sisi hapa ofisi tuko hybrid. Ni wataalamu wa biashara lakini pia ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunajua ni kitu gani tukushauri uweze kufanikiwa. Na kazi tunayoifanya kubwa hapa ni kuwashauri waimbaji. Bwana, unataka kufanikiwa kwenye uimbaji, una wito? Nataka kwenda niimbe. Kuna gharama ya kumtumikia Mungu, kuimba kama kumtumikia Mungu, na kuna gharama ya kuimba ili upate pesa. Kila njia utakayochagua ina gharama yake. Na mbaya zaidi, ukichagua gharama ya kutaka pesa itaathiri mpaka dignity yako. Yaani mpaka tabia yako itaathiriwa, mpaka watu watakavyokuona watakuona wewe muhuni tu, kwa sababu haumtumikii Mungu. Sasa lazima ufanye vyote, upate pesa lakini uendelee kumtumikia Mungu. Ni sawa sana kanisani. Wachungaji kwani wanakula wapi? Si kanisani. Lakini tunapoabudu wala hatuwashutumu kwamba wanakula kanisani, kwa sababu structure iliyowekwa wote tunaonekana tunamtumikia Mungu, lakini ukweli ni kwamba wanakula madhabahuni lakini hawadai. Wachungaji wa kweli, lakini maana fake ni wengi nao pia. Kwa hiyo jambo la mwisho ni kwamba jitahidi kutafuta watu wa kukushauri.
Manager maana yake ni mtu anayekucontrol hata unachovaa, unavyoongea, unakotembelea. Ni sasa na president. President aweza kaamua tu leo nataka niende mtoni. Haiwezekani. Oh, leo bwana twende ba. No. Kuna utaratibu wa kipresidency kwamba mimi ni rais, kuna utaratibu wa namna rais anavyotakiwa kuishi. Hata wewe unapokuwa mwimbaji kuna utaratibu wako wa namna kuishi. Kadri unavyokuwa unabarikiwa kwenda juu, ndivyo unavyozidi kuwa selective kutenda mambo. Paulo alisema hivi kwamba mambo yote ni halali, lakini si yote yanayofaa. Kwa hiyo waimbaji wengi wanaharibiwa na namna wanavyoona wenzio wanavyoishi kwenye bongo flava. Sisi tuna sababu ya kujiposti kwenye kila kitu. Unajipiga picha niko kwenye ndege. What is your aim? Kama aim yako ni kuwajulisha watu sasa hivi uko wapi na waje kuhudumu nani, it's good. Lakini wengi wakijipiga picha yuko kwenye ndege, yuko kwenye gari kali, lengo tu ni kujiboost. Aonekane. Sasa ukianza kuwa hivyo kwenye image ya kumtumikia Mungu unaanza kukosa credit, wanaanza kuona huyu bado ni mchanga. So vitu vingine tukua uwe ufanye katika utaratibu. Hilo ndio jambo langu la mwisho la kuwashauri. Karibuni Kipaji Studios, tunawashauri watu bure kabisa, wala hutoi hata mia. Kanisani ni bure, lakini tukija kwenye biashara kule huwa tunawachaji hela, ila kanisani tunawashauri bure.
Nimejifunza jambo moja kubwa kuwa ukitaka kufanikiwa usifanye usichokijua. Na yani limenikaa kwa uzuri kabisa. Hili niweze kufanikiwa kuna jambo nalolitaka ama nalolipenda, nisifanye kitu ambacho sikijui kabisa, kwa sababu kinaweza kikanipoteza ama kikakupoteza kwa namna moja ama nyingine. Lakini umesikia hapa kwa boss mwenyewe Engineer Kabenda kuhusu Kipaji. Kipaji?
Studios.
Kipaji Studios. Kwa hiyo Kipaji Studios ndio sehemu sahihi kabisa ya kuweza kupata mafunzo, lakini kukukuza, na kuna jambo kubwa kabisa linakuja hivi karibuni, na sisi Masanja TV tutakusogezea hiyo exclusive kuweza kufahamu ni kitu gani hasa kinakuja kuweza kukuandaa kimazingira fulani kuweza kuinua kipaji chako. Yani kipaji afu unakibadilisha kinakuwa pesa. Yani kipaji kinakuwa pesa, kinakuwa mshiko. Kama vile ilivyokuwa Evans hapo nyuma ya kamera anakuwa mshiko. Nilivyokuwa mimi Morris hapa na mimi nakuwa mshiko. Kwa hiyo nikwambie tu, hii hapa ni Masanja TV na ninatoa nanga yangu moja kwa moja, lakini zaidi ni kukumbusha, endelea kutufuatilia Masanja TV Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Bila kusahau unatakiwa usubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ili kuweza kupata matukio yote. Zaidi bonyeza kile kikengele pale ama kikengele baada ya kusubscribe ili uweze kupata notification ya kila kitu. Jina langu naitwa Morris Mangonda. Instagram napatikana kama MC Msema Kweli. Nitafute huko ili uweze kupata ama kunifahamu kwa uzuri kabisa. Kwa chochote kile tunaweza tukapiga story mbili tatu na kuweza kushauriana. Mungu akubariki na nikwambie asante sana. Nilikuwa na engineer mwenyewe Kabenda, umetoka kumsikiliza. Elimu yake ni kubwa, kuna mambo mengi zaidi ya kimziki, mambo ya kibiashara tutajifunza kutokea kwake, na zaidi kaa na sisi tutakujuza zaidi. Mungu akubariki, asante Evans Job kwa kuweza kunidirect vizuri kabisa. Mungu akubariki. Thank you.
Masanja Television. We do gospel.